Za kifo chake hii leo, ikiwa ni baada ya kugongwa na gari siku ya Ijumaa na kupoteza maisha siku hiyo. Lakini tumekuwa tukifuatilia taarifa na familia yake imekuwa ikimtafuta, manake hawajakuwa wakijua alipo hadi hii leo ilipothibitishwa na mwili wake kupatikana katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Kenyatta. Na tulikuwa tumekuuliza unamkumbuka vipi mtangazaji na mwandishi Ken Walibora. Tangazia mmoja tu hapa, Jackson Keke, ambaye anasema uandishi wake ulikuwa wa kumtoa nyoka pangoni, ubunifu wake ulikuwa wa kipekee, hasa riwaya ya Siku Njema. Anasema Mola mlaze pema peponi. Na tutaendelea kuzungumza na wageni wetu hapa studioni ambao tuko nao, tupate kusikia wana mtazamo gani kuhusiana na yale ambayo amepata kujiri. Awali tulikuwa na mgeni mmoja ambaye ameondoka studioni. Kwa sasa tunaye Ali Mtenzi ambaye pia ni mwalimu na vile vile ni mwanahabari, na ningependa pengine kumkaribisha katika studio zetu, na pia tukuanza kwa kusema naye, sijui unamkumbuka vipi, na nitakupa fursa ya kusema hivyo, lakini kabla ya hayo kupitia kwa njia ya Skype kwanza tuseme naye mwalimu Eunice Wakofula ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya State House Girls. Na Eunice, naamini unanipata, hebu tueleze kama mwalimu, maanake Walibora alikuwa anajiita mtoto wa mwalimu, alikuwa ni mwalimu kabla ya kuingilia masuala ya uandishi na pia akaendelea kuwa mwalimu. Unamkumbuka vipi Profesa Ken Walibora?
Oh, asante sana Bwana Daniel. Nimesikitika kwamba nimempoteza rafiki, jirani kutoka upande wa Kitale na vile vile mwalimu katika fasihi. Mimi namkumbuka kwa sababu mara nyingi tumemwalika katika shule ya upili ya State House kuwapatia wanafunzi motisha ya kusoma na kuenzi lugha ya Kiswahili. Nimesikitika sana na ningependa kutuma rambirambi zangu kwa jamaa na marafiki wa Ken Walibora.
Naam, na umesema kwamba kama mwalimu pengine ukiangazia kazi zake, manake naamini umefunza baadhi ya riwaya na kazi ambazo amepata kuandika, unaweza kuangazia uandishi wake kwa namna gani?
Kusema ukweli, hilo ni swali ambalo ni nzuri mno. Ken Walibora vitabu vyake vilikuwa vitabu vizuri sana. Tukiangazia kitabu kama Siku Njema ambacho mimi binafsi nilikipenda na nikawafunza wanafunzi wangu vizuri sana. Mwalimu huyu alizingatia mambo mengi sana. Kwanza kabisa, mbinu za lugha alizozitumia katika kitabu hicho zilikuwa za kufurahisha sana. Haungeweza kusoma kitabu chake bila kutambua mbinu mbalimbali za lugha ambazo amezitumia. Pia maudhui yake yalikuwa yanajitokeza wazi sana. Mtiririko wa vitabu vyake pamoja na wahusika aliowatumia katika vitabu vyake walikuwa ni wahusika ambao utawafuatilia kwa uzuri, na mara nyingi tulikuwa tunasema lazima anaandika tawasifu yake mwenyewe au wasifu wake mwenyewe, kwa sababu mara nyingi sehemu ambazo alikuwa anazitaja Dan ninazijua. Shule ya upili ambayo alisomea St. Joseph naijua mimi mwenyewe. Mahali alikoishi na kadhalika. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo alikuwa anashughulikia, na sisi kama walimu wa lugha ya Kiswahili tumempoteza mwalimu wa kutajika.
Na pengine kwa kumalizia, Eunice, ni kitabu kipi ambacho unaweza kusema kwamba ndicho mahiri zaidi, ndicho kizuri zaidi alichoandika? Na shikilia tu hapo hata usijibu kwanza. Kuna maoni hapa mawili matatu. Kuna Antidote ambaye anasema alikuwa kiongozi, kioo cha jamii, na pia kutuonyesha uongozi ulivyooza katika jamii katika fasihi. Mola ilaze roho yake pema peponi. Kisha kuna Halima Shabana anasema namkumbuka kwenye riwaya ya Siku Njema alivyosimulia kuhusu Kongowea Mswahili alivyokuja Kitale hapa nchini Kenya kumtafuta babake mzazi Juma Mkosi ambaye alimfahamisha kwa jina la Isokum Amu Jama Amu Jisokum. Ilikuwa ni kutumia kuandika majina kutoka nyuma, na hiyo picha huwa machoni mwangu. Kisha nimalizie na huyu Ben Kisembe ambaye anasema namkumbuka Guru Profesa Walibora kwa kukuza umoja na uwiano humu nchini na hata katika dola za ugaibuni. Mungu ailaze pema peponi roho yake. Na pia Honorable Barasa Briston ambaye anasema siku njema kidagaa o Ken Walibora, nani atakuwa kama wewe? Anamtakia, anasema roho yake ilazwe pema peponi. Turejee kwake Eunice, tukiangazia vitabu vingi alivyoviandika na walivyovitaja hawa, Kidagaa Kimemwozea na vingine vyote. Pengine Eunice, katika kazi yako ya kufunza, ni kitabu kipi ambacho unahisi kwamba kilikuwa cha kipekee zaidi chake Ken Walibora?
Kitabu ambacho naona kilikuwa ni cha kipekee ilikuwa ni Siku Njema, kwa sababu kitabu hiki kinazungumzia kuhusu mambo ambayo yanatendeka katika tuseme maisha yetu, kwa sababu tunajua kwamba mwandishi anapoandika kazi yake lazima kuna mawazo yaliyomsukuma kuandika kitabu hicho. Sasa Siku Njema ni kitabu ambacho Ken aliandika Na kikawa kimefurahisha wanafunzi wengi sana kwa sababu wa ule mtiririko wa kipekee ambao aliutumia, na kwamba maudhui yaliyojitokeza katika kitabu hicho yalikuwa ni maudhui ambayo mwanafunzi anaweza akayafananisha na maisha ya kawaida, na hivyo basi ikawa wanafunzi wakakipenda mno.
Naam, asante sana Eunice Wakofula kwa wakati wako. Huyu ni mwalimu katika shule ya upili ya State House Girls akiangazia maisha yake. Ken Walibora alikuwa na mwandishi ambaye alibakisha ama athari yake ilibaki kwa msomaji. Manake alimtezi, nakumbuka mmoja wapo niliokuwa nao waliposoma kitabu kile cha Siku Njema, alisema kwamba nami pia nitabadilisha jina langu. Ule utaratibu wa kuanzia majina kutoka nyuma, Amuj Isokum Juma Mkosi. Alikuwa anaitwa David Musila, akaanza kujiita Divad Alisum, na hilo ndio jina lake hadi wa leo. Pengine nawe ni kipi ambacho unakumbuka zaidi kumhusu profesa na mlitangamana kwa njia gani?
Kwa hakika, kabla ya kusema lolote, kwanza ningependa kutoa pole zangu kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Ken Walibora, na nawaombea Mungu awapatie subra wakati huu wa msiba. Mimi namkumbuka Ken kama mwalimu, kama ndugu, mfanyikazi mwenzangu, na zaidi ya yote namkumbuka kama mwanahabari na mhariri. Jambo ambalo nafikiri watu wengi hawatambui, pengine alikuwa ni mwanahabari vile vile na mhariri. Nakumbuka mwaka 2000, mwanzo wa karne hii, tulikuwa na Ken Walibora hapa katika jumba hili la Nation Center, na tulikuwa tukifanya kazi pamoja. Tulikuwa tunaanzisha kitengo cha Nation TV ambacho hivi sasa ndio kinaitwa NTV hapa tulivyo sasa.
Hapa tulipo sasa. Tulikuwa mbali wakati ule.
Wakati ule kilikuwa chini ya Africa Broadcasting Division ya Nation Media Group. Na tulifanya kazi naye kuanzia mwaka huo, tukiwa mimi pamoja na Swale Mdoe pamoja na Lolani Kalu, watu watatu ndio tulikuwa tukishikilia kitengo hichi cha Kiswahili. Tulikuja kukianzisha hapa kitengo cha Kiswahili. Kulikuwa ni habari za Kiingereza wakati huo wote, lakini tulianzisha pamoja na Ken Walibora ndio akiwa mhariri mkuu wetu wakati huo. Kwa hivyo nikisema namkumbuka kama mwalimu ni kwamba alitufunza sana wakati huo. Kama mhariri mkuu ndiye alianza kutufunza kazi hii ya wanahabari, hasa kwa upande wa lugha. Kulikuwa na Nation FM pia ambayo ndio tulikuwa inaanza pia ya kitengo cha Kiswahili. Tulikuwa tukisoma habari Nation FM na pia tulikuwa tukifanya TV at the same time. Kwa hivyo kwa hakika namkumbuka akitupa mwongozo na mwelekeo mzuri wakati huo. Na pia Ken Walibora ni mwandishi kama mimi na ameandika vitabu vingi. Mimi nimejaribu kidogo upande wangu, na jambo ambalo siwezi kulisahau ni wakati ambapo vitabu vyetu vyote viliteuliwa kuingia katika mashindano ya Jomo Kenyatta, mashindano ya Jomo Kenyatta Awards ya mwaka juzi kama sikosei. Tulikuwa pamoja, kitabu chake Nasikia Sauti ya Mama na kitabu changu Ni Rangi Tu, ambapo nilikuwa nimezungumzia masala ya ndugu zetu albino na jinsi ya kuwatetea katika masala ambayo wanadhulumiwa. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, kitabu cha Ken Walibora kikatokea kuwa namba 1, kitabu changu kikawa namba 2, Ni Rangi Tu. Kwa hivyo
Hicho cha nimesikia sauti ya mama. Nasikia naam.
Nasikia Sauti ya Mama ndio kilishinda.
Naam, ambacho ni kama wasifu nimekisoma, ni kama maisha yake alivyokuwa na
Kilichukua tuzo hilo la Jomo Kenyatta mwaka juzi, na kitabu changu kikawa cha pili. Kwa hivyo mimi nikafurahia, nikamwambia Bwana Ken nafurahia kwa sababu aliyenishinda ni mwalimu wangu. Kama angekuwa ni mwanafunzi pengine ningeona aibu, lakini ndio kauli yangu ya mwisho kuzungumza na yeye. Tangu wakati huo nafikiri hatujazungumza tena. Vile vile Ken Walibora namkumbuka kama mwalimu, manake mwalimu si lazima yule akufunzaye darasani. Mwalimu akiandika vitabu ukisoma wewe amekufunza jambo fulani. Hapa katika kitengo cha Kiswahili ametufunza jambo fulani mpaka tukaweza kuenua Nation TV mpaka ikakuwa inaonekana kila mahali, alafu kisha baadaye ndio tukaondoka tukaenda maeneo mengine. Kwa hivyo hivyo ndivyo ninavyomkumbuka Ken Walibora, na vile vile vitabu vyake vingi, watu wengi wameshazungumza kwamba vimetufaidisha kwa njia moja ama nyingine.
pengine nikikurudisha nyuma kidogo, maanake wewe ni mwandishi, nasi hapa pia kina Musamali pia tuko wengi ambao tunajivisha joho la kuwa watu ambao wanapigania hadhi ya lugha ya Kiswahili. Lakini ni kipi kilimfanya yeye kuwa pekee katika vita vyake kupigania hadhi ya lugha ya Kiswahili?
Naam.
Rudia tena, sijafahamu.
Walibora ni kipi kilimpa upekee, ni kipi kilikuwa cha kipekee kwake kwamba kati ya wote ambao walikuwa wanapigania lugha ya Kiswahili na wale ambao wamekuwa wakipigania lugha ya Kiswahili?
Kwa hakika Ken Walibora alikuwa akitetea lugha ya Kiswahili kivitendo kwanza, yeye mwenyewe akijitokeza katika mihadhara, akijitokeza katika majopo mbalimbali kuweza kukitetea Kiswahili, akishiriki katika mikutano na warsha mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, kuweza kuja hata kiasi cha kuweza kufikia kubuni na kutohoza baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo yeye alihusika pakubwa. Alafu isitoshe pia alikuwa akitetea lugha ya Kiswahili kupitia sanaa kama hivyo vitabu vyote alivyoandika, naona. Alafu pia isitoshe vile vile alikuwa ni mwanahabari, alikuwa akiweza mpaka dakika yake ya mwisho amekuwa hapa kama mwanahabari, ameweza kutetea lugha ya Kiswahili kupitia katika vyombo vya habari na vile vile katika mitandao ya kijamii na mitandao mingine ya kawaida ili kuendeleza kote nchini. Kuna wakati alikuwa Marekani kwa muda mrefu pia kule Oxford kama unakumbuka. Huko pia alikuwa akitetea Kiswahili, alikuwa akiongoza kile kitengo cha Kiswahili kule na vile vile kuandika vitabu. Mbali na vitabu vya riwaya alikuwa pia ameandika vitabu vingine ambavyo ni vya lugha vile vile. Kwa hivyo amekuwa amekitetea kwa kila hali, na kama unavyofahamu ni kwamba zamani kidogo ilikuwa si watu wengi wa kutoka katika maeneo ya bara ambao walikuwa wamejitokeza na kuonekana wazi kwamba wanatetea Kiswahili. Tangu nyakati za kina Mathias Nyampala kule Tanzania.
Nyampala, naam.
Hapa Kenya ilikuwa si wengi ambao wanatoka katika maeneo ya bara, wengi walikuwa wanatoka sehemu ya pwani ndio wanatetea Kiswahili.
Pwani.
Lakini Ken Walibora alikuwa ni miongoni mwa wale watu wa kwanza kuweza kujitokeza, kukuza Kiswahili, kukitetea kisawasawa na kuweza kukiingiza katika mwangaza wa dunia ambapo kilikuwa kinaonekana kwamba ni lugha pia katika Kenya hipo. Mbeleni ilikuwa ni Tanzania tu ndio inajulikana kama kwa kusifika kwa mambo ya Kiswahili, mawarsha, jopo. Hata katika kuunda jopo la kusimamia Kiswahili hapa nchini alihusika pakubwa pia katika swala hilo. Pia vile vile alikuwa kwa upande mwingine sanaa ya ushairi kidogo nafikiri alikuweko pia, ambapo sisi pia tulikuwa upande huo. Kwa hivyo hayo ndio ambayo amekuwa akiyatumia kuweza kuendeleza lugha ya Kiswahili kihali na mali.
Naam, asante sana. Na madamu umeangazia masuala ya ushairi, alikuwa anajihusisha sana na ushairi. Nakumbuka nikichanganua baadhi ya mashairi yake ambayo yalikuwa na ubora, yale mashairi ya yule Mnyampala na pia mashairi yake Muyaka bin Haji Al-Gaisani ambaye alikuwa anatunga mashairi karne ya 18. Na mbali na masuala hayo, manake Musamali umesema naye hadi kufikia dakika ya mwisho, umekuwa ukishughulikia kazi zake. Alipokuwa hapa tukafanya kazi naye nikiwa miongoni mwao. Alikuwa anafanya vikao vingi, wadau wa lugha ya Kiswahili, kuboresha lugha ya Kiswahili katika maandishi na vitu vingine kama vile. Ni kipi ambacho pengine unaweza kusema kwamba watu hawafahamu kumhusu, manake umetangamana naye kama rafiki na pia kama mfanyikazi mwenzako?
Jambo la pekee ambalo mimi kwangu linamtokeza Profesa Ken Walibora, kile ambacho tunakiita upekee wake, ni ile nidhamu na ule unyenyekevu licha ya kuwa na jina kubwa. Huu ni bingwa ambaye ana umaarufu wa kimataifa, lakini kila mnapokutana na yeye siku zote, yeye hupenda kushauriwa, hupenda kukosolewa pale panapo haja, na siku zote pia anapohisi kwamba lipo jambo ambalo labda umekosea katika matumizi ya lugha, iwe ni katika maandishi au mazungumzo, atakukosoa kwa unyenyekevu. Hilo ndilo jambo ambalo mimi kwangu nahisi kwamba linamtokeza kama mtu wa kipekee. Alafu la pili pia ni kwamba wapo waandishi wengi ambao kutokana na umaarufu wao kwa namna fulani naweza kusema kwamba labda wamezinza vichwa kwa namna fulani, wanapenda kujitapa na kadhalika. Walibora hutompata pale. Siku zote mnyenyekevu atajitambulisha kama mtoto wa mwalimu. Hiyo sifa ya unyenyekevu ni sifa ambayo wengi hawana. Yes, ndio.
Na pengine ukiangazia, maanake najua katika Taifa Leo kuna wakati ambapo huwa mnapata zile kauli za wasomaji ambao wamekuwa wakisoma makala yake, ile tunasema ni feedback, wamekuwa wakisemaje kuhusiana na kazi zake na uandishi wake katika gazeti la Taifa Leo?
Mwanzo sisi tukiwa gazeti la pekee la Kiswahili nchini Kenya, gazeti la Taifa Leo, nafikiri kwamba tulikuwa na bahati kubwa sana kumpata mtu wa hadhi ya Ken Walibora. Sababu kuu ni kwamba huyu ni mtu ambaye amechangia kwa namna ya moja kwa moja katika mauzo ya gazeti la Taifa Leo, kwa sababu watu wengi huwa wananunua gazeti la siku ya Jumatano kutaka tu kusoma kazi yake, leo hii amesema nini. Na hata nakumbuka makala ambayo imetokea siku ya leo, alikuwa anapigia debe uundwaji wa baraza la Kiswahili nchini Kenya. Haya ni baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayapigania kabisa. Kwangu mimi Ken Walibora ni mfia lugha.
Asante.
Ndiyo.
Asante sana, alikuwa anapigania lugha kabisa, na kuna mengi tu ambayo yanamhusu ambao huenda tutapata fursa ya kuyazungumzia kikamilifu. Tutakuwa tukisema naye kwa laini ya simu Daniel Ndambuki, wengi wanamjua kama Churchill ama mwigizaji na pia mchekeshaji na vile vile mwanahabari pia ambaye ni mtangazaji. Churchill, naamini unanipata na ulikuwa mmoja wapo wa waigizaji wakati wa ile riwaya ya Siku Njema ilipokuwa inaigizwa kwa wanafunzi shuleni. Pengine unaweza kutupa kumbukumbu yako ya Profesa Ken Walibora. Naamini unanipata.
Asante sana kwa kuweza kunipigia simu. Najua tuna muda, lakini kuzungumza mambo ya profesa itahitaji siku nzima.
Kweli.
Na kwa kifupi tu, riwaya ya Siku Njema ndio mchezo wa kwanza tuliweza kuigiza mwaka 99 pale National Theatre, pamoja na kikundi cha Visual Theatre, wakati huo kikielekezwa na Bwana George Tyson marehemu sasa hivi. Na ulikuwa mchezo ambao ulikuwa na hisia nyingi sana, na wakati tulipoigiza pale, nakumbuka ulikuwa ndio mchezo mkubwa sana ushaifanyika pale kwenye ukumbi wa National Theatre. Na profesa mwenyewe mwenda zake Ken Walibora alipokuja profesa alifurahishwa sana na vile tuliigiza, maana watu mpaka walikuwa walia wakati tukifanya buriani ya babake kazi kwisha na baadhi ya sehemu kwenye riwaya hiyo. Na hapo ndio nilipoanza mambo yangu ya usanii. Ni baada ya onyesho hilo la Siku Njema ndio nilipata nafasi ya kuigiza michezo nyingine tofauti na pia kuweza kufanya kazi na Profesa Ken Walibora kwenye idara KIE, wakati huo tukifanya vipindi vya redio kusomesha wanafunzi. Kwa hivyo safari yangu ilianzia hapo.
Na pengine Churchill pengine na singependa Churchill singependa umalize bila kuzungumzia swala la ulikuwa unaigiza muhusika yupi katika kitabu hicho cha Siku Njema, na pengine ulijifunza nini kutokana na hicho?
Okay, naam. Nilikuwa mhusika mkuu Kongowea Mswahili.
Naam.
Na ilichukua muda mrefu sana kuweza kushika yale maneno na kushika ile karakta.
Maana naona umejitahidi kabisa kusema kwa Kiswahili kizuri. Kwa sekunde 10 hivi, pengine kauli yako ya mwisho tukimalizia utasemaje?
Kauli ya mti mkubwa ukianguka ndege waliopo ndio umia, kama alivyoandika Ken Walibora. Na alisema kunao wengi sana wenye talanta lakini zaoza na kuozeana kwenye mabua ya mashamba kwa kukosa watu wa kuhamasisha. Ndipo sasa nilipopata nafasi, na asante sana runinga NTV kunipa nafasi ya kuigiza mchezo wa Churchill Show, niliweza kupatia vijana wengi na bado naendelea nafasi ya kuweza kujitokeza. Ni kutokana na riwaya hiyo ya Siku Njema iliyoandikwa na Profesa Ken Walibora ambaye sasa ni mwenda zake.
Na asante sana, huyo ni Daniel Ndambuki au mwigizaji na mchekeshaji Churchill hapo akizungumzia maisha yake Ken Walibora baada ya kuigiza kama mhusika mkuu katika riwaya ya Siku Njema. Wageni wangu studioni, sekunde 30 kila mmoja, nitaanza nawe Ali Mtenzi tukimalizia.
Na mimi nasema kwamba kama alivyosema Churchill, mti mkuu ukigwa, ndege utawanyika. Na kama Ken Walibora alivyokuwa anasema ni kwamba watu wengi wana vipawa lakini wamevificha ndani. Wengi wangejitokeza kama yeye vile alivyojitokeza na akawafaidisha wengine, kwa sababu hakuwa mchoyo katika kipawa chake, alikuwa akikigawanya kwa watu wengi. Kama mnavyotuona sisi pia tumefika hapa tulipofika, miongoni mwao ni mchango wake umesukuma hapo. Kwa hivyo watu wajitokeze wenye vipawa, hasa upande wa Kiswahili, tusijifiche ndani ndani kila saa, angalau watu wajue ilikuwa vipi. Ken Walibora alikuwa yani mpaka wakati ni mchapakazi kiasi cha kwamba kuna wakati alizirai ikiwa studio.
Naam.
Kuna wakati fulani wenzetu walikuwa wagonjwa, si tulikuwa watu wanne kwenye kitengo, wenzetu wawili walikuwa wagonjwa, akaniambia lazima bulletin iende hewani, hakuna swala lingine.
Naam.
Yeye peke yake na mimi tukafanya bulletin mzima. Sasa yeye kumbe alikuwa amefanya wiki mbili mfululizo, alikuja akisoma habari hapa, akimaliza tu akazirai, ikabidi tumpeleke hospitali.
Akachoka kabisa. Naam.
Sababu ya nini? Kufika hospitali akaambiwa ni kazi, wewe uko unafaa upumzike.
Pumzika.
Kwa hivyo tuwe na moyo kama ule na tuwape wenzetu, tusiwe wachoyo wa kutoa talanta zetu na vipawa vyetu kwa hasa wale wanaokulia sasa katika lugha.
Asante. Sekunde 20 Musamali.
Ndugu Dan, mimi naomba tu kumalizia labda kwa kusisitiza jambo moja. Ipo kauli mbiu ambayo nafikiri kwamba wengi wa wapenzi wa lugha ya Kiswahili katika makundi mbalimbali ya lugha kwa sasa hivi wanaifahamu na inahusishwa na Ken Walibora. Anasisitiza hivi: Kwamba sisi sote ni wajenzi, tusipiganie ufito. Yeye ni kielelezo bora na naamini kwamba amepanda mbegu ambayo mwishowe itaota na mwishowe itanawiri. Kwa hivyo sisi sote kama ilivyokuwa ndoto yake kwamba pawepo na baraza la Kiswahili, mikakati imeshika kasi. Naomba baraza la Kiswahili nchini Kenya lipatikane kwa heshima ya ndugu Ken Walibora ambaye ni mfia lugha.
Asante sana. Asante Stephen Musamali ambaye ni mhariri wa Taifa Leo, na vile vile Ali Mtenzi ambaye ni mwanahabari na pia ni mwandishi. Mimi ni Daniel Muna nasema shukrani.